Tena kwenye michezo tunakutana na Mudi Kibesha, tuzungumze naye, mwananchi dam dam kweli kweli, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga. Mudi Kibesha, inakuwaje bro?
Bwana fresh, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanakuambia kwenye klabu ya Yanga, wananchi mlikuwa mnalalama sana swala la Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison kuchelewa kurudi kambini. Taarifa za ndani zinasema wachezaji hao wamerudi.
Ni jambo la kushukuru kwa sababu hiyo ni kwangu na sio kwangu tu, kwa mashabiki wote na wanachama wa Yanga Africa ni habari njema kurudia kwa kiungo Bernard Morrison na Aziz Ki. Kwa ni habari njema, kwa kifupi nimefurahi. Yes.
Hiyo unaionaje kwa wachezaji wakubwa wa Dar es Salaam Young African, wale ambao wanadhaniwa na majina makubwa lakini wanaonekana kama wanakosa nidhamu kwenye yanapokuja masuala ya club?
Kocha Nabi, kocha wetu professional, Profesa Nabi, yule kocha Mungu ambariki sana na aendelee kumpa uhai mwingi sana. Na naomba Mungu pia aendelee kudumu katika kikosi chetu cha Yanga African Sport Club kwa sababu yule kocha hataki ujinga ujinga hata siku moja. Yaani mchezaji, yani hata awe mkubwa kiasi gani, na mwenyewe kashasema mashabiki wa mchezaji tumpende kiasi gani, tumpigie makofi kiasi gani, lakini kama hana nidhamu yeye kwake anampiga chini, anampiga chini, maana yake atakaa benchi tu. Sio kwa sababu mchezaji anapendwa na mashabiki eti ampange, hapana. Kwa hiyo Bernard Morrison ilikuwa chupu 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 chupu. Lakini kaonyesha, kashajua kwamba kitaumana, karudi yupo Africa Town, kwa jambo la heri, na yote kwa sababu ya Nabi, hataki ujinga ujinga hata siku moja. Yule ni kocha mzee.
Taarifa za ndani zinasema kwamba kuna adhabu kali sana ambayo itatolewa kwa wachezaji hao baada ya kuchelewa mazoezini. Hii adhabu ambayo watapewa wachezaji hawa kama ambavyo inaelezwa, kwa upande wako kama mwananchi unadhani ni adhabu gani ambayo inastahili kwao?
Mpaka sasa ni kweli takiwa adhabu itoke, tena adhabu kubwa, na zipo adhabu za kinidhamu pia ni siri kwa sababu adhabu ili ifanyike tungeona, lakini mpaka sasa tunazungumza, manake hiyo adhabu washaka chini na wachezaji na viongozi wameonywa, waambia, na kama siku zote kama inavyosemekana, kosa sio kufanya kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo wameonywa vikali mno, na endapo watarudia mambo kama, kwa sababu ilifikia hatua Morrison apokei simu, muda aliopewa likizo umepitiliza, piga simu hapokei, piga simu vipi, mwisho wa siku anazima simu. Kwa hiyo kuna adhabu iliandaliwa juu yake, na kama unakumbuka mechi ya mwisho tuliyocheza Ally Kamwe alizungumza kwamba bwana, tutatoa statement kati ya kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo alimpa siku mbili tu, lakini Mungu akaleta heri, karejea. Kwa hiyo baada ya kurejea wameonywa kwanza kinidhamu. Kwa hiyo naamini adhabu, kama kuna adhabu itaka kutoka imesitishwa kwanza. Yeah.
Ilikuwa inaelezwa Bernard Morrison na idau klabu ya Yanga kuna fedha ambazo anazidai pale.
Haidai klabu ya Yanga, bali sisi ndo tunamdai kwa sababu pesa anayolipwa ni nyingi, tunataka afanye kitu kinachoendana na pesa anayolipwa. Lakini michezo yake ya kitoto, machi za mziki mara hivyo, yani kawa comedy. Sisi tushamwambia mambo ya comedy comedy yashaisha huko ulipotoka. Sisi huku tunataka kazi. Kwa kifupi mpaka sasa hivi sisi ndo tunamdai afanye kazi kama mshahara unaolipwa, lakini kuhusu kuidai klabu pesa hamna kitu kama hicho. Hizo ni tetesi tu. Niamini mimi.
Kweli kama ambavyo inaelezwa kwamba Bernard Morrison anampoteza Aziz Ki.
Anampoteza Aziz Ki katika, yani kumpoteza kivipi yani? Labda wanatembea wanaenda sehemu wampotea njia au kumpoteza uwanjani.
Inasemekana ndio rafiki yake mkubwa, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo atakuwa anamshauri. Hata kuchelewa kuja kambini, inaelezwa kwamba Morrison atakuwa amechangia kwa asilimia kubwa kumshauri Aziz Ki kwamba twende muda fulani.
Urafiki? Hapana, unajua hapo kidogo labda nirekebishe. Unajua kila mtu alipewa likizo ya kwake. Kuna mwingine kapewa likizo ndefu, mwingine likizo fupi. Haijalishi kwamba siku ya kuwasili au siku wanapohitajika wachezaji kwamba tarehe ngapi waliopangiwa ya kurudi au kwamba siku ambayo inatakika kikosi chote kikutane. Lakini Morrison aweza akampoteza Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki mtu ambaye anajitambua sana. Sisemi Morrison hajitambui, lakini Aziz Ki ni mtu ambaye kichwa sana anajitambua na hawezi akamsikiza Bernard Morrison, wewe fanya hivi, akamfuatisha hata siku moja, kwa sababu anajua yeye mwenyewe chizi muda mwingine akili zake, yani Morrison yani ndio hivyo tunaishi naye, lakini muda mwingine kama hajitambui fulani. Kwa hiyo hawezi yeye akampoteza amsikilize Morrison hata siku moja. Yeah.
Nimepata taarifa nakwambia kwamba wachezaji wa Yanga hao wawili wanaweza kupigwa na lungu zito, fine, kulipa fine kwa sababu ya kuchelewa kambini.
Wameonywa hizo lungu ambazo takazowakute zimesitishwa kama walivyosema, ila wameonywa vikali mno.
So watakatwa mshahara kwenye mshahara wao wa mwezi huu?
Hapana, hawatakatwa. Niamini mimi, ya nimefuatilia kwa kina na kwa hiyo kuna lungu ambayo itakayoyapitia lakini imesitishwa, kwa hiyo hawatakatwa mshahara, na kwa hiyo kwa kifupi ya adhabu ambayo itakayowakute ya imewakosa tuseme, lakini wameonywa, wakirudia tena hususan kwa Morrison, maana muda mwingine na mambo ya kifala sana. Kwa Morrison ndo ameonywa sana sana. Ya kweli amekiri kosa, ameomba radhi, basi unajua binadamu si unajua kuna maisha na baada ya mpira, kwa hiyo kawa sawa.
Morrison anaonekana anapokuwa Yanga anakuwa na vibweka vingi, kugomea mechi kama hivyo, kuchelewa mazoezini, lakini inaelezwa kipindi kwa upande wa pili, upande wa watani zenu alikuwa hana vibweka hivyo, alikuwa akizingua anapigwa fine, aandike barua ya kuomba radhi. Lakini Yanga kama wanamchekea hivi, Yanga kuna nini na Morrison kama hana nidhamu na klabu yenu?
Yule ni kweli alipotoka hiyo michezo kashaizoea, kwa hiyo akajua akija huku pia ataendeleza pia na ujinga wake, lakini huku si viongozi wapo imara. Lakini pia ni washauri pia viongozi wangu wasimdekeze sana, kwa sababu hii mechi kama ya juzi ilikuwa mechi muhimu sana kwetu, kwa sababu unajua ilikuwa kama ilivyosemekana ni usiku wa kisasi. Ilikuwa mechi ya kisasi kwa kweli, kwa sababu tulitegemea tupate goli sio chini ya 8 au 9 na kuendelea, lakini tumekuja kupata goli moja, kitu ambacho hata mimi nilifurahia tu kwa sababu tumepata pointi 3, lakini ushindi ule sikupendezwa nao. Umeelewa? Sasa kwa kuwakosa wachezaji muhimu kama Bernard Morrison, Aziz Ki, tulimkosa Bangala, tulimkosa Aucho, kwa kitu ambacho ilisababisha kupata matokeo finyu sana. Kwa hiyo viongozi wangu wawe makini sana, Bernard Morrison sija katuletea tena ujinga wake waliotoka nao kule upande wa pili. Ya wakanae chini vizuri na akizingua apigwe chini. Hatubembelezi mtu. Timu ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Hii inajulikana. Yeah.
Yanga mnaenda kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting siku ya kesho kutwa. Una utazamaji mchezo huo dhidi ya Masawile ambaye mara nyingi anakuwa anazungumza maneno kwamba Yanga hawafui dafu kwao.
Yule mtu wa maneno, kwa mtu wa maneno sisi watu wa vitendo. Acha ongee lakini ataona kazi. Na sisi sasa hivi yani sisi tunataka kila mechi point 3, haijalishi timu nani nani yoyote. Kwa hiyo Ruvu Shooting ajipanga anavyojipanga, lakini kipigo kiko pale pale. Na sio chini ya goli 9 au 8. Yani sasa hivi tuna hasira kweli kweli. Tuna hasira, tunataka tuongoze pointi mpaka magoli kwa sababu mtani wetu yeye anaongoza magoli. Sasa tunataka tumzidi tuongoze pointi mpaka magoli. Kwa hiyo Ruvu Shooting Masabwile aongea anavyoongea, lakini kipigo kiko pale pale. Hatuna msamaha naye. Yeah.
Hamna msamaha naye. Labda tuje hapa kwa watani zenu. Watani zenu.